Wewe. Wewe sina kuuliza. Ni nini unafanya hapo?
Mende, nimeona mende pale ndio nikasema nije nilikuwa nataka nimuue.
Kumbe ndio zako. Yaani ndio zako.
Sasa mimi nimefanyaje?
Mwana Isaya mkubwa wewe. Yaani una hata aibu. Unakaa unamchungulia mtoto wangu.
Mtu hamna mtu.
Unamchungulia mwanangu. Eh?
Sasa mimi nashangaa tu umenimwagia mwagia. Twende tukaongee huko, hamna mtu.
Ah, usinishike.
Huko hamna.
Usinishike baba.
Mama, kuna nini?
Asha mambo. Afu wewe unakaa chooni muda mrefu, wenzako tunapanga mstari hapa. Basi mama ataanza yeye afu mimi nifuate kwa sababu mimi hapa umetuweka muda mrefu hapa, umekaa muda mrefu chooni hapisha niingie.
Wewe
Subiri kwanza. Kulikuwa kuna nini hapa? Mbona nilikuwa nasikia makelele?
mwambie ulichokuwa unakifanya mwanzo mwisho, ulikuwa unafanya nini?
Eti Asha.
Kumbe ndo maana mimi huwa nikiingia humo, yaani nasikia kama vitu vinatembea tembea vinatembea tembea, kumbe ndo zake.
Aka eti Asha mimi nimekufanya nini?
Nampa notice. Hatuwezi kukaa na mtu ambaye kila siku mimi nikija kuoga huko nashangaa kuna vitu vinatembea tembea. Nasema nini au sisimizi? Eh? Nimemkuta hapo, yani yuko busy, unajua yuko busy. Ana yani
Ulikuwa unafanya nini?
Eh?
Ulikuwa unafanya nini?
Mimi mwenyewe sijui, nashangaa mamako kanimwagia maji afu mimi mwenyewe hata sijui
Sema ulichokuwa unakifanya, unakijua.
eti mimi nilikuwa nafanya nini?
Yaani mamangu sio chizi, atoke huko aje kumwagia maji. Wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unanichungulia? Kumbe mama huyu ndo kawaida yake na hii sio mara ya kwanza.
Yani hey.
Nishai kuhisi kama mtu ananichungulia hapa, kumbe ndio wewe. Haya, unapata faida gani unaponichungulia? Yaani mwanaume unashinda kukaa ndani ukafanya kazi zako unakuja kunichungulia mimi hapa. Maana yake nini? Ulikuwa unataka nini sasa? Ongea, ulikuwa unataka nini unaponichungulia, unapata faida gani?
Mimi sipati faida yoyote sasa hivi vitu jamani, si vya kuongea hata baadaye unataka watu wote hapa waje wote kwamba eti mimi sasa
Uongee na nani? Uongee na nani?
Yaani mama mimi huyu hata hatufai.
mama hatufai sasa kivipi?
Mpe notice aondoke.
Sio notice ya nini sasa?
Hatuwezi kuishi na mtu ambaye anatuchungulia humu ndani. Hata tuna hata amani.
Sasa
Ukioga unasikia mlango unacheza, kumbe wewe ndio unatuchungulia wewe.
mimi ndio kwanza leo mara ya kwanza. Hayo mengine mnanisingizia.
Hii sio mara yako ya kwanza. Sasa nikakubali sio mara yako ya kwanza. Inaonekana ndio tabia yako na umezoea.
Mimi ndio mara yangu ya kwanza nakwambia nimezoea vipi wakati nakwambia ndio mara yangu ya kwanza leo.
Hii sio mara yako ya kwanza. Hapana mama.
Tena ana uzoefu. Alivyokuwa bize, nimemkuta yuko bize. Mimi yani hivi kweli ndo kazi unazozifanya? Ndo hii unaona hata aibu. Kwa kimo hicho unachungulia watu, unapata faida gani?
Vizee vingine vinaongea.
Si bora hata ungenichungulia hata mimi sasa. Ndo manake kwa nini umchungulie mwanangu? Mwanangu mdogo, mwanangu bado kigoli, unamchungulia unamtaka nini wewe?
Asha baba, mimi sijakuchungulia.
Leo unaondoka, leo unaondoka.
Asha una chuchu si hala Asha. Una chuchu nzuri. Wewe chuchu zako Asha sikwambie kama chuchu ansi.
Oh.
Wewe umesemaje?
Hamna baba, mimi
Mama unamsikia anavyoniambia?
Umesemaje? Hebu ongea nisikie.
naongea na Asha. Asha.
Sema ulivyoniambia na mama asikie.
Bleach nataka niweke bleach na mimi sasa nimeshaanza kusuka suka, alafu nataka zikuwa kubwa nataka niweke bleach kama wewe.
Mama ananiambia eti mimi na jamani kweli mama mimi huyu aondoke hapana.
Sasa unajua dawa yake nini? Naye avue aingie bafuni.
Eh.
Ndo maana yake.
Ndio.
Na wewe ingia tukuchungulie.
Ingia.
Bwana mama, mimi nikajua wewe ndio mtu mzima.
Uvue. Mimi mtu uzima, utu uzima huo kwio. Nini? Wewe ulikuwa unachofanya unajua kizuri.
Ndio maana mimi nashangaa mbona mama mtu anapaka bleach, mtoto mtu anapaka bleach, wamefanana, wamekuwa kama nyuki. Huyu nyuki wa kike, huyu nyuki wa kiume. Kwa sababu
Haikuhusu babu eh? Haikuhusu.
Sasa chagua moja, upewe notes au ingie na sisi tukuchungulie.
bwana subiri bwana kwanza, bwana subiri kwanza, sasa mimi niingie mnichungulie.
Tena anza kabisa, anza kabisa.
Bwana mama vipi afu?
Aya ndio uanze ingia, haiwezekani wewe tuchungulie sisi. Vua nguo ingia.
Bwana usinishike sasa mimi kuingia siwezi kuingia.
Aya ingia na tukuchungulie.
Ehe.
Siwezi kuingia.
Basi mama mpe notes aondoke.
Noti ya nini? Mimi nitahamia wapi? Mama mwenyewe ndo ananivumilia. At least hapa kwenye sijalipa kodi ya miezi miwili tena nipe notes, mimi naenda wapi?
Sina mimi hapa sio kwa watoto yatima, hapa sio ndio shirika la misaada, hakuna. Ingia tukuchungulie kama vipi leo unaondoka. Ingia.
Bwana hii Asha vipi?
Utaingia uingie.
Sasa vitu vingine bwana mimi siingii.
Utaingia uingie.
Asha niache bwana, Asha bwana niache, mimi siwezi kuingia bwana.
Utaingia uingie. Ingia, ingia.
Nini bwana Asha bwana, sikia sasa nikwambie, subiri sana ingia, subiri sana nikwambie Asha.
Ingia.
Asha, subiri sana nikwambie. Mama sijui unaweza ukaniacha mimi na Asha peke yetu kwanza tukaongea.
Si mama tuache vipi?
Iondoki, niko hapa mwanzo mwisho.
Asha. Asha nataka nikuimbie nyimbo. Uzuri na upole wake Asha ulifanya nikuchungulie, lakini nimeumbuka Asha, mama yako kanifuma. Ona sasa nataka nipewe notes Asha, kwa sababu yako Asha mwenzako nakupenda mimi. Asha mwenzako nakupenda Asha.
Yaani mama sijui ukisha ulimpata. Hebu nipishe mimi niondoke.
Asha. Asha. Asha.
Sikiza nikwambie. Hapa ninapoingia hivi ndani. Chumba chako kile uondoke kuanzia sasa hivi unaondoka.
Kwani mama hutaki mkwe? Mama hutaki mkwe? Ila lakini mama naye. Hivi kwa nini mimi nilikuja kuhamia hapa? Nyumba ina majaribu hii jamani. Nyumba ina majaribu hii jamani. Ha! Sijapata kuona. Hii. Ila Asha kiboko. Asha kiboko jamani, pale yule mtoto sijui kaumbwa na udongo mfinyanzi yule, sijui udongo tifutifu yule, mtoto ana kasoro. Ukimwangalia mwenyewe usura na vichunusi chunusi, mimi navurugwa. Na hii nyumba siami. Mama mwenye nyumba siami, hata kunipa notes nitakaa hata chooni. Siami. Mtoto ana chuchu konzi. Hii yeye mwenyewe kasimama na tishu zimesimama. Ukishuka chini sasa yule mtoto akianza kuchukua maji hivi. Ah, mimi nimefaidi bwana. Ah, kusema kweli nimefaidi. Ila sikabakisha sabuni huko. Sasa ngoja ile sabuni nikaimalize. Kuna watu hawajui matumizi mazuri ya sabuni, ngoja leo nikayafanye.